Tutajikumbusha sehemu kidogo tu katika sehemu ya aya za Qur'an. Katika Suratul Ankabuti, sura ya 29, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuanzia aya ya kwanza, nasema Allah subhanahu wa ta'ala: Alif Lam Mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun man kana yarju liqa'a Allahi fa inna ajala Allahi la'atin wa huwa as-sami'ul 'alim wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyun 'anil 'alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika Qur'ani kukumbushana kupitia Qur'ani. Wadhakkir bil Qur'an man yakhafu wa'id, na kumbusha kupitia Qur'ani, bila shaka itakuwa ukumbusho kwa kila anayehofu ahadi ya siku ya Kiyama. Katika aya hizi ambazo tumezipitia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya pili ya Suratul Ankabut, sentensi iko katika mfumo wa swali, lakini swali lenyewe ni swali fikirishi. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu wataachwa hivi hivi, waseme tu sisi tumeamini, wa hum la yuftanun, alafu waachwe tu wasijaribiwe kuthibitisha hizo imani zao. Ukitazama iko katika mfumo wa swali, lakini swali lenyewe ni swali fikirishi, kwa maana ukifikiri kidogo unapata jibu ambalo alikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hivi watu wanadhani wanaweza kuachwa tu wakasema tu tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao waachwe tu wasijaribiwe kuthibitisha imani zao hizo? Ukienda katika sura Al-Baqara aya ya 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Na katika watu wako watu wanaosema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, lakini katika uhalisia wao sio waumini, hawamwamini Mungu wala haamini siku ya mwisho. Na ukisonga mbele Allah asema yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wao wanamdanganya Mwenyezi Mungu na wanawadanganya waumini wa Kiislamu. Wama yukhadi'una illa anfusahum, ay wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, hawadanganyi isipokuwa nafsi zao, ila wao hawajui tu. Sasa ukiunganisha katika sehemu ya kwanza, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani wanaweza kuachwa tu hivi wakasema sisi tumeamini, wakaishi tu pasina kujaribiwa kuthibitisha imani zao. Kisha Allah asema hiyo sio kanuni, sio mwenendo wa Mwenyezi Mungu, sio dasturi yake. Kwa sababu gani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwa sababu tuliwatia mitihanini wale wa kabla yao.
Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Na kupitia mitihani hiyo Mwenyezi Mungu anapata nafasi ya kuchambua wepi waliosema amanna billahi wa bil yaumil akhir kikweli, na wepi waliosema amanna billahi wa bil yaumil akhir kwa maneno tu, lakini wamahum bimuminin, katika uhalisia wao sio waumini. Kwa hiyo mitihani katika maisha ya mwanadamu ina malengo mengi, lakini moja, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, itachambua na kumfahamu yupi aliyesema kweli kwamba yeye ni muumini wa Allah na siku ya mwisho, wala ya'lamanna alkadhibin, lakini pia Mwenyezi Mungu atawafahamu waongo wa kauli hii ya tumemwamini Allah na siku ya mwisho. Am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna saa ma yahkumun, ama wale au wanadhani wale ambao wanafanya maovu na wakadumu katika uovu wao, ay yasbiquna, wanadhani kwamba watatushinda, saa ma yahkumun, kwa hakika wamefanya maamuzi mabaya kabisa. Man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laat, yule ambaye anategemea kukutana na Mwenyezi Mungu, kwa hakika na hapana shaka ajali kama njia ya kumkutanisha na Mola wake basi iko karibu inakuja. Wa huwa samiul alim, na Allah ni msikivu lakini pia ni mjuzi wa hali ya juu. Waman jahada fa innama yujahidu linafsi, na mwenye kupambana katika khairati au kinyume chake, fa innama yujahidu linafsi, kwa hakika hapambani kwa faida ya yeyote isipokuwa ni kwa faida yake mwenyewe. Inna Allaha laghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni tajiri katika ulimwengu mzima, siye muhitaji katika juhudi ya aina yoyote ile ya binadamu. Walladhina amanu wa amilu salihati lanukaffiranna anhum sayiatihim walanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na wale waliofanya matendo mazuri, walioamini na kufanya matendo mazuri, tutawasamehe madhambi yao. Lanukaffiranna anhum sayiatihim, tutawasamehe dhambi zao. Walanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun, na tutawalipa kwa ujira mzuri kabisa waliokuwa wakiufanya katika yale waliokuwa wakiyafanya. Kanuni ya Qur'ani inatufahamisha kwa kupitia Qur'ani yenyewe kwamba Qur'ani imeshuka liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Liyadabbaru ayatihi, ili wale wanaoisoma wazifikirie sana aya zake. Waliyatadhakkara ulul albabi, na wachanganue watu wenye akili. Aya nyingi unaweza kuzikuta kuzipata ndani ya Qur'ani, usizihusianishe sana na maisha yako na usijue kama zinakuzungumzisha. Inahitaji tafakuri na tadaburi ya kina ili unasihike kwa aya hizo Kwa nasaha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya ambazo tumezipitia za mwanzo kabisa, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani wanaweza kuachwa tu wakasema sisi tumeamini, halafu wasifanyiwe majaribio ili kuthibitisha imani hizo. Na ikaonyeshwa watangu wetu waliotutangulia hawakuachwa hivyo, ni pamoja na masahaba, ni pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuachwa, ni pamoja na mitume hawakuachwa wakasema sisi tumeamini, halafu wasipite katika chujio la kuthibitisha kiwango chao cha imani. Haikutokea katu abadan. Na ndiyo Allah asema katika watu wanaweza kutokea wakasema sisi tumemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini kwa Mwenyezi Mungu kwenye mafaili ya Allah wao sio waumini. Kwa nini? Moja ya kipimo cha mtu kujithibitisha ni pale anapopitishwa katika mitihani ya namna tofauti, halafu akaithibitisha imani yake, yani akadumu katika imani yake. Sasa hapa nahitaji kwa tafakuri. Sisi sote tumesema tunamwamini Allah na siku ya mwisho. Naamini katika sisi hamna mtu ambaye hasemi hivyo katika nafsi yake. Lakini nataka tujipe tafakuri kupitia aya hii. Katika mitihani ambayo imewahi kutukuta katika maisha, unaweza kukumbuka mtihani ambao uliumbisha imani yako na kukurudisha nyuma? Na wakati huo ukiingia msikitini unaamini kabisa, unaamini Allah na siku ya mwisho. Unaweza kutafakari katika umri ambao tumepita katika level hii sote, kila mtu almost atakayeshapitia mitihani kadhaa. Ni mtihani gani ambao unahisi umekurudisha nyuma na umekupunguzia kasi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtihani huo? Na je, ulitanabahi hata kama ilitokea ulipunguza kasi, lakini baadaye ulitanabahi ukagundua kwamba ni mtihani, kwa hiyo ukarudi katika mstari? Au kuna ambayo ilikutoa kwenye reli moja kwa moja mpaka leo? Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Kanuni hii Mwenyezi Mungu ameitumia kwa waliotutangulia ili aweze kuwapambanua ni wepi walioamini kweli kweli na ni wepi ambao wanaongopa kwa nadharia, lakini ikija kwenye matendo sio waumini wa kweli. Kisha baada ya tafakuri hiyo, Allah asema man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laati, yule ambaye kwa yakini ya dhati kila analolifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na anayo matumaini ya kukutana na Mola wake, fa inna ajala Allahi laati. Sikilizeni, ondoeni mashaka, hakika ajali ya Mwenyezi Mungu kama njia ya kukutana naye haina shaka itakuja. Na hapa zimekuja taukidi mbili, msisitizo aina mbili, herufi mbili za kusisitiza. Fa inna ajala Allah, kisha ikaja la ati na la pia ikasisitiza. Kwa hakika hayo makutano ya Mwenyezi Mungu na wenye kumwaminia Hapana shaka hayo makutano yapo. Wa huwa samiul alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi juu ya kila kitu. Wa man jahada fa innama yujahidu linafsi. Nasikilizeni, katika mitihani yote ambayo mnaweza kuwa mmekutana nayo katika maisha, katika kupambana kwa namna moja au nyingine, Mwenyezi Mungu hanufaiki kwa juhudi yoyote ambayo mtakuwa mnaifanya, isipokuwa juhudi hiyo inakuwa kwa ajili ya manufaa yako we mwenyewe. Inna Allaha laghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu yeye ni mkwasi juu ya walimwengu wote. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa katika jambo la khairati anatakiwa kila wakati ajikague, na kila makadiri anayompitia kama sehemu ya mtihani achunge mtihani wake usiwe sababu ya kumtoa katika dhima kuu ya kufanya juhudi kwa ajili ya nafsi yake. Achukue tahadhari kubwa na adumu katika kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ahadi ya kukutana na Mwenyezi Mungu inabakia pale pale katika kipindi cha maisha yetu yote. Kwa mantiki hiyo, kila mmoja baada ya kuwa ametafakari katika maisha aliyoyapitia anaweza kujirekebisha pale ambapo anahisi hili jambo mimi liliniumbisha, lakini mpaka sasa hivi nafikiri bado halijanirejesha katika mstari. Kwa hiyo anarudi katika mstari kwa sababu yeye ana ahadi na Allah na sio kikwazo chochote ambacho anakutana nacho katika maisha yake. Inaweza kuwa ni mtihani wa maradhi, na inaweza kuwa ni mtihani pia wa maisha ya kawaida ya kiuchumi. Inaweza pia ni kuwa ni mtihani wa watu. Ile Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Furqan aya 20, sura 25 aya 20. Anasema waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira, na tumewafanya baadhi yenu nyinyi wawe ni mitihani kwenu, je, mtaweza? Wa kana rabbuka basira. Haya, kama mtaweza basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona, huo ni wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo nasaha zangu nilitaka tuzichukue katika sehemu hii, na sikutaka niwe na nasaha ndefu sana, kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini katika juhudi ambazo tunazifanya kwenye juhudi za Uislamu, kwenye juhudi za maisha binafsi, lakini ikakumbana pia na mitihani kwa namna moja au nyingine, imekuwezeshaje? Na kwa misingi hii hapa imeelekea zaidi katika juhudi za Uislamu, kwa misingi ya aya hizi ambazo tumezipitia, kwamba utangazaji wako wa imani ya Kiislamu inapokutana na mitihani katika namna tofauti, inakubakiza katika imani ya utendaji wako wa maisha yako ya kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairu a'mali adwamuha wa in qalla, amali iliyokuwa bora ni ile ambayo mtu anang'ang'ana nayo na anadumu kwayo maisha yake yote, wa in qalla, hata kama itakuwa ni kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja sasa atumie fursa hii kujifanyia tathmini na kujifanyia marekebisho katika nafsi yake katika kumaintain imani ya Kiislamu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila yanayotokea mbele yake kama sehemu ya mitihani yasimuondolee ahadi yake na Mola wake, akadhani kana kwamba makutano ya Mola wake na dhima aliyopewa yatakuwa yamekwisha. Dhima inabaki pale pale. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo anatakiwa ajitathmini na kurudi katika mstari. Na hapa tumesema kwamba mitihani inaweza kuwa aina nyingi, lakini mojawapo ikaja kwenye hiyo aya, na tumewafanya baadhi yenu kuwa ni mtihani kwa wengine. Kisha Allah asema atasbirun, mtaweza kuumudu huo mtihani?
Wakana rabbuka basira, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona daima. Mwingine angeelewa vipi? Na tumewafanya baadhi yenu kuwa mitihani kwa wengine. Ni aya ya wazi. Na anayekuja kuwa mtihani kwako hajaandikwa, yani hajaandikwa usoni kwamba sasa huu ndio mtihani wako. Lakini na wewe pia unaweza kuwa ni mtihani kwa mwingine, na yeye pia asiambiwe kwamba wewe ni mtihani kwake. Unajua ukitafsiri Qur'ani kiutendaji maana yake unaitazama katika pande zote mbili, eh? Yesu ukasema yule amekuja mtihani kwangu, kumewezekana na wewe pia uko pale kama mtihani kwake. Lakini wanaotajwa yale tumefanya baadhi yenu kwa mitihani kwa wengine, maana yake ni sisi sisi yani. Yani sisi sisi ndio wengine watakuwa mitihani kwetu na sisi tutakuwa mitihani kwao. Sasa mara nyingi ni rahisi sana kugundua mtu ambaye amekufanyia mtihani, yani amekuja kwa mtihani kwako, ila kugundua kama wewe umekuwa ni mtihani kwake wakati mwingine kwa kidogo ni ngumu.
Labda hapo mimi niweke sawa, kwa sababu kuna huu mkono wengine tumeogopa kunyoosha kwa kuwamaanisha kwamba mtu akiwa ukisema ni mtihani kwako, ina maana wewe ni kikwazo, na wewe pia katika hilo unapata dhambi kutokana na kuwa kikwazo kwa mtu. Yaani ndio tafsiri yangu ninavyoiona.
Ah, sawa.
Labda shehe, na mimi hapa, na mimi nimeongoea mara kwa kunyosha, sababu nataka unisaidie. Mimi kwa uelewa wangu ni kwamba wanaopewa mitihani ni waumini.
Sawa.
Yaani mimi ninavyoelewa mitihani ni kwa waumini. Sasa mimi nimesita kunyoosha, nisije nikanyoosha wakati mimi siko kwenye hiyo daraja hiyo. Yaani mtu akawa kikwazo, lakini hajawa kikwazo kwa sababu ya uumini wangu. Sijui kama nimeeleweka mimi, kama nimeeleweka.
Nimekuelewa.
Mimi naweza nikawa kikwazo kwako, lakini kwenye sio issue ya uumini au sio issue ya Uislamu.
Unajua sehemu kubwa tulivyoelewa tumeelewa kwenye negative peke yake, si ndio? Yaani kwa hiyo mtihani sio kwamba ile labda kuwe na confrontation ya yani ile ya kwamba yeye ndo amekuja kukukwaza. Kama kuna bifu fulani, Yaani inawezekana katika maisha ya kawaida umeletewa mtu, yeye bana kila akipata shida ni kwako. Atakuomba wewe mara ya kwanza, unaona mara ya pili. Na hali yake ni duni kweli. Huyu mtu anaweza pia kuwa ni mtihani kwako. Na wewe pia unaweza kupata mtihani wa design hiyo kwa namna moja au nyingine, ukawa ni mtihani kwa mtu mwingine. Na sasa kuna mitihani mingine ni kama hiyo. Unaweza ukapata jirani muovu anakufanyia vitimbi, na yenyewe ukawa ni mtihani. Lakini kwa upande mwingine na wewe inawezekana ukawa ni mtihani kwa jirani yako katika akhlaqi. Lakini pia kwenye maisha yetu ya kawaida, kwenye shughuli hizi za kiharakati, unaweza kukutana na watu wa kukatia tamaa. Nao ni mtihani. Yaani kufikisha katika level ambayo anasema mimi kama dini mimi basi. Kwa hiyo nitasema kwamba mtihani unakuwa katika mapana yake. Lakini kwa sehemu hii Mwenyezi Mungu alipozungumza hapa, yeye amekusudia kwa watu waliojinadi kwamba sisi tunamwamini Allah na siku ya mwisho. Maanake wana mambo ambayo wanasimama nayo mpaka wakutane na Mola wao. Sasa mitihani inapokuja ni kuthibitisha ile imani yao ya maneno. Je, wanabaki nayo wakati wa utendaji wao? Kwa hiyo mtu kama atatahiniwa katika mitihani ya aina hiyo alafu akarudi nyuma, huyu maana yake ataanguka katika kundi lile waliosema tumemwamini Allah na siku ya mwisho, aliyakuwa sio waumini. Wanamdanganya nani? Wanamdanganya Allah na walioamini. Hawadanganyi ila nafsi zao, hawajui tu. Sisi tutakuwa nafikiri mpaka hapo tutosheke.
Kama kuna maelezo ya ziada ili tuweze kwenda katika programu nyingine. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.